Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Yeah, ukianza kuongelea marais ambao wamepita Tanzania hauwezi kuacha kumwongelea rais wa kwanza Tanzania ambaye anaitwa Rais Julius Kambarage Nyerere, na mpaka leo watu wanamuenzi, na ndio maana tuko na Oscar Nyerere. Heshima yako brother.
Bwana wewe pia ikurudia.
Bosi, kweli kazi hii inaenda vizuri, maana mpaka kitambi cha kupukutia smartphone.
Tunamshukuru Mungu, tunamshukuru Mungu.
Ni bonge moja la hatua unalifanya. Kesho tutaiongelea zaidi. Ile ambayo unaifanya ni Chekelea, inaitwa Chekelea.
Live stand up comedy.
Asante, tutaiongelea zaidi kesho. So watu wanatakiwa waendelee tu kuwa karibu na sisi SamMisago, na kuwa karibu kwenye platform zako za Instagram, Facebook kama Oscar Nyerere. Nice thing. Kwanza tuende kidogo kwenye ulianzaje kutengeneza hizi sauti mpaka ukafikia level ya kuweza kutwist, kuweza kuichukua ile sauti ya rais wa kwanza, kuchukua sauti ya Rais John Pombe Magufuli, kuchukua rais matofauti tofauti.
Kwanza mimi sio mtu mwenye kipaji, mimi ni msanii. Unajua wenye vipaji wengi, lakini wasanii wako wachache sana.
Ndio.
Mimi ni mtu mwenye tamaa, lakini tamaa yangu napenda nione kwamba nikiona kile kitu nimekipenda lazima nifanye mazoezi nikijue. Before mimi, kabla ya hapa nilikuwa nacheza ngoma za asili, napiga drum na nini. Lakini alioni sauti ambazo nilikuwa naigiza, nilikuwa napenda kumuigiza sana marehemu Mzee Mundu kipindi kile cha mchezo wa radio. Yule ni mtu ambaye aliniinspire na yeye ndo ilikuwa source kuniingiza mimi Mandela Theatre Troupe. Kaendaenda nikaendaenda nikaendaenda, lakini mtu ambaye nilikuwa namfuatilia sana alio inspire ilikuwa ni Brother Seki. Kwa hiyo brother nikamfuata, nikamwambia brother mimi na hiki, lakini pia mwenyewe yeye alijua kiu yangu na aliona kwamba nina kitu. Kwa hiyo yule ni mtu ambaye alinisaidia, akanishika mkono, bwana hapa hivi, hapa hivi, hapa. Nikatoka hapo, nikaonana na mtu kama jamaa mmoja hivi anaitwa Mruga Ruga. Lakini katika mtu ambaye nilikuwa ninampenda sana sana, nilikuwa namfuatilia ni hayati Baba wa Taifa. Na ikanipelekea hii sauti, mimi nilikuwa situmii jina la Oscar, nilikuwa tunatumia jina la Oscar Masauti. Ikanipelekea hii sauti, ilinipa heshima, niliitwa kule Dodoma. Ni wakati napiga hii speech nilifanikiwa kumtoa machozi mkewe, mama mke wa hayati Baba wa Taifa. Lakini si hapo tu, nikaalikwa tena katika harusi ya mjukuu wa Baba wa Taifa. Chifu alikuwa anaoa, ana mjukuu wake mmoja aitwa Chifu Wanzaga alikuwa anaoa. Wakati napiga sauti zingine watu wakawa wanacheka, lakini nilipopiga sauti ya mwalimu nikawatoa kwenye mudi, nikaleta kwenye huzuni. Juzi kati tena hapa mwaka huu mtoto wa Madaraka Nyerere alikuwa anaolewa, nikaalikwa tena, harusi ilifanyika Duncan. Kwa hiyo nimekuwa kama part ya familia, ni kama sehemu ya familia. Kwa nini? Kwa sababu unajua wengi wanamuigiza Nyerere, mpaka vichochoroni wapo wanamuigiza Nyerere. Lakini je, ukisikia sauti yake, je, ni yeye? Mimi siigizi, mimi naitoa kabisa ile sauti. Umeshafahamu vizuri. Mimi huwa napenda kitu nikitoe live. Yaani kwamba hata ukikaa ukifumba macho hivi, unafikiri, unajua kama namuigiza mwalimu mpaka mama analia, manake amefeel kama mzee yupo. Umeshanielewa vizuri? Mara nyingi sawa, mimi naigiza sauti nyingi sana, lakini mara nyingi sipendi kubezi kuigiza hizi haya masauti mengi sana. Napenda sana kumuigiza, na nikimuigiza mwalimu na muenjoy, na sauti ya mwalimu kiukweli imeweza kunipa heshima kubwa sana. Lakini pamoja na hili Oscar Nyerere, mimi sikujiita Oscar Nyerere. Hili jina mimi nilipewa na mama mwenyewe. Mama alikuwa tu kama ameniita hivyo wakati nimetoka kumuigiza mwalimu pale Dodoma, nampa mkono, akaniuliza unaitwa nani? Nikamwambia ninaitwa Oscar. Ah, Oscar Nyerere. Yaani yeye tu alijikuta tu anasema tu Oscar Nyerere. Basi waandishi wakasikia kwenye vyombo vya habari wakatangaza Mama Maria ambatiza jina Oscar na kupita Oscar Nyerere. Kwangu mimi nikaona ni blessing tu ambayo Mwenyezi Mungu ameamua. Kwa hiyo vitu vingine unaona kabisa kwamba ni Mungu anakuongoza katika kufanya jambo fulani. Unajua mimi simuigizi mwalimu kama ni sehemu ya burudani, namuigiza pia sawa kama ni sehemu ya burudani, lakini namuigiza kama ni sehemu ya kumwenzi, kwa sababu unajua huwa nakutanaga na watu nikiigiza sauti kwamba uweza kuwa unaigiza sauti wewe unamuigiza tu mwalimu, wengine wanakuambia kabisa mwalimu sasa unajua muda wake sijui mwalimu. Naambia sawa, lakini nasema watu wanaosema hivyo ni wale watu ambao wanaishi lakini fikra zao zimeshakufa.
Mtu ambaye anaelewa umuhimu wa Mwalimu, kiongozi huyu amefanya mangapi, hawezi kuzungumza maneno hayo.
Point sana. Sasa hiyo ni historia fupi umetupa kuhusiana na venye umepata jina la Oscar Nyerere na ukawa blessed na hilo jina la Nyerere ambalo lilitoka kwa rais wa kwanza wa Tanganyika na akaja kuwa rais wa kwanza wa Tanzania pia. That's a nice thing. Nataka nifahamu kwa sababu pia tuna Nyerere wawili this time. Tuna Steve Nyerere alafu tuna Oscar Nyerere, si ndio? Juzi kati kwenye mitandao ya kijamii especially Instagram kulikuwa kuna zile buzz nyingi sana kwa Steve kwamba hastahili kupewa ile jina, analitumia vibaya na vitu kaa hiyo. Wewe unatumia pia jina la Nyerere kama kumotivate watu wamkumbuke. Ile kauli ya kwamba Steve hastahili kupewa ile jina uliipokeaje? Wewe unaonaje Steve anastahili?
Mimi nasema anastahili. Sababu unajua mimi niko tofauti na watu wengine. Na ndio maana mimi nasemaga bro, wasanii wa Tanzania hatuendelei kwa sababu haupendi mafanikio ya mtu. Yaani tuna spirit ya roho mbaya. Mimi binafsi, mimi Steve na appreciate sana. Alafu tu niseme miongoni pia mwa watu ambao pia walini inspire, yeye ameni inspire sana. Umeshaelewa vizuri. Steve ni miongoni mwa watu alikuwa anarekebisha Oscar, mwalimu alikuwa anafanya hivi, mwalimu alikuwa anafanya vitu hivi, mwalimu alikuwa anafanya hivi. Sasa unajua brother Steve naweza kusema tu kwamba ile nyota yake ya kukubalika na watu hivi. Unajua Steve ni mtu ambao kuna watu unajua duniani hata wewe mtangazaji kuna wengine wanakupenda lakini kuna wengine pembeni wanakusema vibaya. Yaani kuna mtu anaweza kuwa anakuzungumzia wewe kama anakujua wakati hakujui. Umeona? Kwa hiyo mtu anaposema kwamba Steve Nyerere hakustahili kuitwa sijui Nyerere kutokana na mambo anayoyafanya, mambo yepi anayoyafanya. Kwa hiyo mimi nasema tu, unajua sisi ni binadamu na hata kama kuna mambo anayoyafanya, sisi ni binadamu hatujakamilika. Hata mimi mwenyewe sawa naitwa Oscar Nyerere. Pengine kuna watu pembeni wanasema kwamba yule Oscar Nyerere hakustahili kuitwa Oscar Nyerere. Tunasema ni chuki tu binafsi za watu, kwa sababu mimi hata kama nitakuwa siwezi kila siku nikawa nafanya mambo yatapendeza watu. Kuna wakati mwingine mimi ni binadamu natereza. Umeona? Natereza. Na ndio maana tunasema katika imani zetu za kidini, kwa nini Wakristo wanakwenda kanisani, kwa nini Waislamu wanakwenda msikitini kila siku wanaomba Mungu? Kwa sababu wanajijua wao ni viumbe dhaifu na wanajijua kwamba wao kila siku kwa Mungu ni watu wa kukosea, na unapokosea kila muda ni lazima uombe msamaha. Umeshaelewa vizuri? Sasa kuna watu hawaelewi, ndio maana nakwambia bro, kuna watu wanaishi lakini hawajui kwamba fikra zao zimekufa. Sijui kama umeelewa vizuri. Kwa hiyo mtu anapokuambia kwamba oh Steve sijui hivi na hivi hivi, ni chuki tu binafsi. Mimi
On point sana, ni chuki sana binafsi. Mimi nadhani mengi sana kuhusiana na show yako tutayaongelea kesho. Leo niko nataka tugusiane na hiyo mawili matatu ambayo pia umenifungukia sana. Ese unastahili kabisa kuwa mwanasiasa kwa sababu ni maswali mawili, lakini Musa tumetumia dakika ngapi hapo?
Interview ya dakika 9.
Dakika 9 kwa maswali mawili. Bwana, asante sana kwa time yako mzee.
sana
Asante sana pia kwa sababu pia ulikuwa na movement zako, lakini mimi nikakusimamisha na ukanisikiliza pia. Shukrani sana.
na umuhimu sana kwangu waandishi wa habari.
Tukutane pia kesho.
Nashukuru sana kwa support yenu.
Asante sana pia kwa support yako wewe kwetu sisi.
Asante sana.
Asante sana.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.